Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, tuko kunako Msimbazi tukimtazama Juma Ramadhan Mgunda, kocha wa muda huyu wa Simba Sports Club, Guardiola, Guardiola mnene. Hakuna maneno maneno hivi ambayo yanaleta sintofahamu kwamba kuna kiungo wa Yanga anayembeba si mwingine Juma Ramadhan Mgunda. Kiungo wa zamani wa Yanga na Toto African Castor Mumbala amesema licha ya wadau na mashabiki wengi kuweka mchezo wa DERBY kama kipimo cha kocha Mgunda kupewa mkataba wa kudumu pale Simba Sports Club, lakini hilo linabaki kwa wachezaji wanaopaswa kumbeba kama wanahitaji kuwa naye. DERBY ya Kariakoo itapigwa Jumapili saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Yanga ikiwa na rekodi nzuri kwenye mechi tano za karibuni ikishinda 3 na sare ya 2, ukiwemo ushindi wa 2-1 kwenye ngao ya jamii msimu huu. Mumbala ambaye msimu uliopita alikuwa kocha wa viungo wa Kagera Sukari iliyopo ligi kuu bara, aliambia meza yetu ya michezo ya Amare kuwa Mgunda hana pressure kama watu wengi wanavyodhani, bali wenye pressure ni wachezaji wanaopaswa kupambana kumbakisha. Kwa michezo ya ndani Yanga wamekuwa bora kwa miaka ya karibuni, kwani Simba ni kama walikuwa bado wanapambana kuiweka timu sawa. Mgunda hana pressure, pressure iko kwa wachezaji. Kama watakuwa wamemkubali basi itawabidi kupambana ili wabaki naye, alisema Mumbala aliyewahi kucheza soka la kulipwa nchini Nepal, katika Nepo wengine wanasema katika klabu za Three Stars na Himalayan Silver 2010 na 2011. Kiungo wa zamani wa Coastal Union ya Tanga Wagosi wa Kaya aliyewahi kukipiga Kenya alisema mtanange huo utakuwa mgumu kutokana na matokeo ya sasa ya Yanga baada ya kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika na kufungwa na Al Hilal ya Sudan kwa ujumla wa bao 2-1. Mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga wametoka kwenye mchezo mgumu na wametolewa, kwa hiyo watakuja na nguvu kubwa ili kurudisha imani kwa mashabiki wao. Simba Sports Club wanaimarika na mzuka umeongezeka baada ya mechi hizi mbili dhidi ya Primeiro de Agosto na kupata matokeo, alisema. Mechi ya Jumapili inatarajiwa kukutanisha vikosi bora vya timu hizo isipokuwa wachezaji wachache ambao ni majeruhi na wenye adhabu akiwemo Bernard Morrison, the Super Ben aliyefungiwa. Kafungiwa huyu kijana bana. Kwa hiyo tunategemea mechi hiyo itakuwa na burudani ya aina yake. Lakini mambo yako kwenye mtazamo, lakini kocha wangu, kocha mpendwa sana, kocha ambaye naona ni Mtanzania ndio maana namuita wangu, kocha wa kwanza kuiongoza timu kubwa Tanzania ligi ya NBC, kocha mzawa, ana jukumu kubwa la kuwaaminisha mashabiki lialia na mashabiki wasiokuwa na msimamo wa Tanzania. Unajua Tanzania kuna mashabiki wa aina yake ambao kwenye raha wako vizuri, wakifungwa wanakulaumu wewe tena. Lakini mambo ni mengi, lakini naona kama nyota inang'aa, nyota njema inang'aa kwa kocha Juma Ramadhan Mgunda pale Simba Sports Club. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi Amare, na asanteni sana kwa kuwa pamoja na Amare Media. Karibuni nyakati zingine, karibuni sana. Hii ni Amare Media. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.